Hatimaye mahakama ya mwanzo Shwanwe iliyopo halmashauri ya manispaa ya Mpanda mkoani Katavi imeungua moto na nyaraka zote zilizokuwemo ndani yake kuteketea baada ya moto kuwaka mahakamani hapo usiku wa kuamkia leo. Akitoa taarifa kwa mkuu wa mkoa wa Katavi, kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa huo Regina Kaombwe amesema taarifa za jengo la mahakama hiyo kuungua moto walizipata saa 6:15 usiku baada ya kupokea taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa wa Shwanwe Mustafa Kinasa. Kaombwe amesema majira ya saa 6:27 jeshi la zimamoto na uokoaji likifika eneo la tukio na kufanya juhudi za kuuzima moto uliokuwa tayari umeshapamba jengo lote la mahakama. Hata hivyo, amesema moja ya changamoto waliokabiliana nayo ni baada ya maji kuisha, walilazimika kuwagongea wananchi wanaokaa jirani na majengo ya mahakama ili watoe msaada wa maji, ambapo walijitolea ndoo za maji na kuanza kushirikiana na jeshi la zimamoto kuzima moto huo. Wakati wakiendelea kuzima moto, mlinzi wa mahakama hakuwepo katika kituo chake cha kazi. Wakati gari la zimamoto lilipoishiwa maji, walielekea kwenye Android zote tatu mjini hapa na wakakosa maji kwenye matenki. Mkuu wa mkoa wa Katavi Mwamvua Mrindoko amesema dalili zinaonyesha kuna hujuma zimefanyika, hivyo anaunda timu itakayochunguza chanzo cha moto huo ndani ya siku 5, kisha watabainisha kuhusiana na waliochukua hatua gani za kisheria kuhusiana na tukio hilo. Ni taarifa kutoka huko Katavi. Mahakama ya mwanzo Shwanwe iliyopo halmashauri ya wilaya ya Mpanda mkoani Katavi imeungua moto na nyaraka zote zilizokuwemo ndani yake kuteketea baada ya moto kuwaka mahakamani hapo usiku wa kuamkia leo. Na waziri wa habari, teknolojia ya habari na mawasiliano Nape Nnauye amewasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Wizara imeratibu mikutano 13 na msemaji mkuu wa serikali, jumla ya vipindi 225 vya TV vinavyoruhusu utekelezaji na miradi ya maendeleo vinaandaliwa na kurushwa hewani. Tumejenga studio za muda Dodoma kwa ajili ya kuzalisha vipindi vya kitaifa na vya kimataifa. TBC imeboresha maudhui yaliyorushwa na imefanikiwa kununua haki za matangazo kombe la dunia FIFA World Cup, ambapo michezo 28 ilirushwa na TBC 1 na michezo 64 ilirushwa na TV Taifa, na TBC Online ilianzishwa na taarifa habari kwa Kiingereza imeanza Novemba mwaka jana na kupanua wigo wa habari za TBC. Vituo vya redio vimeongezeka kutoka 210 mwaka jana hadi kufikia 215 Aprili mwaka huu. Vituo vya TV vimeongezeka kutoka 56 mwaka jana na kufikia 65 Aprili mwaka huu. Wizara imetoa leseni mpya 20 na magazeti na 18 za maudhui ya mitandao. Sekta za habari na mawasiliano imekuwa kwa kiasi cha asilimia 6.1. Ukuaji huu unathibitisha na ongezeko la upatikanaji wa matumizi ya huduma ya mawasiliano. Takwimu zinaonyesha laini za simu zimesajiliwa zimeongezeka kutoka milioni 55 Aprili mwaka jana hadi kufikia milioni 62 Aprili mwaka huu, sawa na ongezeko la asilimia 11.8. Watumiaji wa internet wameongezeka kutoka milioni 29.9 Aprili mwaka jana hadi kufikia milioni 33 Aprili mwaka huu. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Waziri wa Habari, Teknolojia ya Habari na Mawasiliano Nape Nnauye amewasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka wa fedha 2023/2024. 90.9 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba katika hospitali za mikoa, ambapo katika vifaa hivyo vipo vifaa vya matibabu ya kusafisha damu dialysis kwa wagonjwa wa figo. Aidha, Daktari Mollel amesema serikali ipo katika mpango wa kuona namna ya kupunguza gharama za matibabu ya ugonjwa huu wa figo kupitia huduma za kusafisha damu ili wananchi wenye uhitaji waweze kunufaika na huduma hizo, huku akiweka wazi kuendelea kuwatazama wasio na uwezo kabisa kupitia njia za misamaha. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye naibu waziri wa afya Daktari Godwin Mollel amesema asilimia 7 wa Tanzania wanaishi na ugonjwa wa figo, huku akitoa rai kwa wananchi kupima ugonjwa huo mara kwa mara ili kuepuka madhara yake makubwa ikiwemo gharama kubwa za matibabu ya ugonjwa wa figo.
Na vijana wawili ambao ni Mohamed Saidi mwenye umri wa miaka 22 na Diana Rose mwenye umri wa miaka 20, wakazi wa jijini Dar es Salaam, wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Manyara baada ya kukutwa na fedha takriban shilingi milioni 20 na simu za mikononi 27, zote zikizaniwa kuwa ni mali za wizi zilizopatikana kwa njia ya uvunjaji wa maduka pamoja na nyumba. Kamanda wa polisi mkoa wa Manyara George Katabazi amesema tukio hilo limetokea katika maeneo ya Mji Mpya wilaya ya Babati kufuatia doria za msako uliofanywa na jeshi hilo la polisi, ambapo wawili hao wamekamatwa wakiwa kwenye nyumba za kulala wageni, ambapo licha ya kuwa ni wakazi wa jijini Dar es Salaam wanadaiwa kufanya uhalifu huo Manyara. Kamanda Katabazi amewataka wananchi wote waliovunjiwa nyumba na maduka katika kituo cha polisi wafike kuangalia utambuzi wa mali zao, huku wakitoa wito kwa wananchi waendelee kutoa taarifa kwa jeshi hilo ili kutokomeza matukio ya uhalifu. Ni taarifa kutoka huko Manyara. Vijana wawili ambao ni Mohamed Saidi mwenye umri wa miaka 22 na Diana Rose mwenye umri wa miaka 20, wakazi wa jijini Dar es Salaam, wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Manyara baada ya kukutwa na fedha takriban shilingi milioni 20 na simu za mkononi 27, zote zikizaniwa kuwa ni mali za wizi zilizopatikana kwa njia ya uvunjaji maduka pamoja na nyumba.